Dhikri hii pia vile vile kuna mfano wake unatofautiana mwisho kidogo, nayo ni muhimu pia vile vile tukafahamu na tukaifanyia kazi, kama ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala suqa, yoyote atakayeingia sokoni. Dua hiyo ya kuingia sokoni. Sokoni usiingie tu hivi hivi, kuna dua yake, sawa? Kwa sababu ni sehemu ambayo ina maasi mengi, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba abghadhul biqa'i ila Allahi al-aswaq, kwamba maeneo yanayomkasirisha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni masokoni. Hapo kuna maneno machafu, hapo kuna vitendo viovu, kuna kuibiana, kuna kudhulumiana, kuna hivi, kila baya unaweza kulikuta pale, sawa? Kwa hiyo ukiingia, ingia kwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. Mpaka hapo kwanza, inaenda sambamba na hii dua yetu. Sasa baada ya hapo ndo inakhtilafiana. Huku tulikosoma lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio? Lakini huku ikatofautiana hapo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, sawa? Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sawa? Tofauti ndogo tu hiyo. Kwa hiyo ukiingia sokoni, hii ndiyo dua ya kusoma na hii ndiyo dhikri ya kuleta, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tupo pamoja jamani? Imeeleweka hiyo? Hizi adhkar kuna vitabu maalum vya adhkar, sawa? Kuna vitabu maalum vya adhkar, vipo vingi, ikiwemo kama vile Hisnul Muslim, kwa sababu kimetafsiriwa hata kwa Kiswahili, na hata kwa wale wasioweza kusoma kwa maandishi ya Kiarabu umeandikiwa pale kwa maandishi ya Kiarabu cha Kiswahili, sawa. Kwa hiyo utakitafuta hicho, utaipata hizi dua na hizi dhikri, dua ya kuingia sokoni, dua ya kufanya hivi, utazikutia hizi, sawa? Kama hapo utakuwa hujaikamata. Sasa fadhila zake ni zipi? Fadhila zake ni kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, Allah azza wa jalla atamwandikia huyo aliosoma hii dua ya kuingia sokoni elfu kwa elfu mema, mema elfu kwa elfu, elfu mara elfu ngapi? Elfu mara elfu ngapi? 1,000,000, sawa? Mema 1,000,000, sawa? Wamaha anhu alfa alfi sayyi'a, na atamfutia mabaya 1,000,000, 1,000,000. Wabana lahu baitan fil janna, na atamjengea nyumba peponi. Amali ndogo lakini malipo yake makubwa mno. Sasa hapo ndo itajulikana ni nani ambaye ana yakini ya kuyatekeleza haya. Mwenye yakini atakwenda kuitafuta, ataihifadhi, kila akiingia sokoni ataisoma. Lakini kama hujawa na yakini, basi itapitia tu, ipo ile, ipo ile. Utakuwa unaingia sokoni, unatoka, unaingia, malipo yanakupita. Kwa hiyo tuwe na hima ya kuzihifadhi adhkari kama hizi, muhimu kabisa, sababu malipo yake si madogo, ni malipo makubwa mno. Na hadithi hii ni hadithi hasan kama ilivyo katika Sahih Al-Jami'.